Tukisalia kwenye safu za siasa, naibu rais William Ruto amemshutumu vikali Rais Uhuru Kenyatta kufuatia matamshi yake kuwa Ruto ametekeleza majukumu yake na kuwa anatembea nchini akiahidi kufanya mengi ilhali hakufanya alipokuwa na nafasi hiyo serikalini. Ruto badala yake anasema wa kulaumiwa ni wandani wake wapya. Akizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi alikoongoza kampeni za Kenya Kwanza, Ruto na wandani wake aidha wameahidi kuimarisha uchumi wa taifa kwa kutekeleza ahadi yao ya uzalishaji na utengenezaji wa ajira. Alan Ochanda na taarifa hiyo kwa utendeti.
Naibu Rais William Ruto ameelekeza kampeni zake katika kaunti za Tharaka Nithi na Meru kunadi sera zake anapojiandaa kwa mchuano wa urais mwezi kesho.
Na watu wa Tharaka.
Ruto na wandani wake wakichukua fursa hiyo kumsuta bosi wake Rais Uhuru Kenyatta kuhusu matamshi yake kuwa amekosa kuwajibika akiwa afisini.
Mi naona rafiki yangu Uhuru Kenyatta anajaribu kunikosoa, lakini sasa namwambia, my brother, wewe uliniambia ya kwamba unataka kufanya kazi na wengine. Kama wengine wameshindwa, sasa unalilaumu nini? Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga reli, wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga mabarabara, wakati nilikuwa nakusaidia tuliunganisha stima.
Siku ile wewe ulichaguliwa na William Ruto, na sisi tukiwa hapo tunakusaidia kutoka 2013 mpaka 2017. Ile kazi tulifanya, today we can look at the people of Kenya in the eye and count the projects and programs that we ran in each and every county for the 5 years that we were in office.
Sijui kwa nini rais rafiki yangu amesahau ati anasikia sasa Ruto akiongea ati ni kelele.
Rais Kenyatta ameweka bayana chaguo lake la urais ni kinara wa Azimio Raila Odinga, lakini Ruto anasisitiza hana haja na usaidizi wa rais, bora tu ajitenge na mchuano wa urais.
Rafiki yangu Uhuru Kenyatta, please, with a lot of respect, I am not your competitor. Wacha mimi nipambane na kitendawili.
Siku hizi ametumwa hapa akiwa na yule mama wa Kirinyaga anaitwa Martha Karua. Mwambie kwamba tunajua tofauti ya kitendawili na Martha Karua.
Suala la uchumi aidha likiwa bado kaa la moto, pande zote mbili kuu zikizidi kulaumiana. Kenya Kwanza wakisisitiza ni usuhuba wa Rais Kenyatta na Raila Odinga wa kulaumiwa.
Unga wakati ya William Ruto ilikuwa shilingi 90. With the advice of Fred Matiang'i and Raila Odinga, unga ni 230.
Aidha wakiahidi kufufua uchumi kwa kuhakikisha sekta ya uzalishaji inaimarika ili kutengeza nafasi za ajira. Kuhusu madai kuwa wana njama ya kumfuata Rais Kenyatta atakapostaafu, muungano huo ukipuuzilia mbali na kudai ni porojo za vyombo vya habari. Naibu Rais William Ruto na kikosi kizima cha Kenya Kwanza kinasisitiza kuwa mchuano wa urais wa mwaka huu utaamuliwa na mdahalo kuhusu ufufuzi wa uchumi, huku akimtaka bosi wake Rais Uhuru Kenyatta kukoma kuingilia mchuano wa urais wa mwaka huu. Alan Ochanda, KTN News, katika kaunti ya Tharaka Nithi.
Ni wazi sasa kwamba jiji la Mombasa linaelekea kutoa hadhi yake kama kisiwa baada ya karne moja ambapo bahari ilizibwa na barabara ya Makupa.